Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi akhi?
Salam alaikum.
Kwema mzee wangu.
Tunamshukuru Allah.
Za masiku mzee.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Na mimi naona sitakawia sababu nilikuwa natoka nyumbani naelekea masjid kusali.
Na mimi ndio huko nilikuwa naelekea.
Nikasema acha niingie sababu kwanza niingie muwani kwa mzee Halifa ili huende pana mapya mawili matatu inshallah.
Naam.
Naam.
Kwani nimekumbuka.
Naam inshallah.
Tafadhali dakika mbili tuongee hapa.
Naam. Naam.
Bwana Sheikh Zuberi, hivi umekuja hapa kuhusu swala letu, kuhusu lile jambo, yani usiwe na shaka kabisa.
Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Yani mambo safi kabisa. Yani binti amekubali bila matatizo yote.
Swadakta kabisa mzee wangu.
Yani iko ridhaa kabisa.
Mzee, nimeikaa sana usiku nikisali qiyamu laili sana kusema kijana kubaliwe kabisa dua yake kabisa. Yaani ombi lake kabisa likubaliwe.
Yani kabisa,
Na nafurahi kabisa kusikia mzee anapata jibu lizuri sana.
yani hakuna shaka ndani yake, yani binti iko tayari kwa muda wote ule, karibu kabisa, karibu umekaribishwa.
Mzee nashukuru sana mzee.
Sisi tuko tayari kukupokeeni wageni, karibuni kwa heshima zenu na taadhima.
Naam.
Lakini kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize. Kuna kijana hapa mjini kwa jina anaitwa Nurzaji. Nurzaji unamfahamu vizuri?
Ubinu wake nani? Ubinu wake gani Nurzad?
Nimeulizia ulizia kanambia kama anaitwa Nurzat bin Kalakwa Karaheni. Ndio jina lake. Sijui huyo kijana unamfahamu vipi?
Mzee hapo ulifika sasa. Hapo sio ulifika sasa mzee. Mimi njoo alwata katika huu mji mimi huyu Sheikh Zuberi. Mimi njoo kila nyumba naambie mimi namfahamu mimi kila nyumba naambie mzee fulani sijui ubinu wake najua mimi kabisa.
Mashallah. Sawa sawa.
Alafu kijana unasema huyu kijana wallahi Allahu aalam sijui wallahi, lakini huyu kijana unasema huyu nasikia funyunyu funyunyu funyu unasikia Sheikh? Funyunyu funyunyu kama vile funyunyu funyunyu anatembea na binti wako
Subhanallah.
kabisa. Kijana kabisa afai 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 kabisa kumpa binti wako wewe mzee, kama vile heshima zako wewe mzee wangu.
Kwa hiyo amekuja kunitaka posa. Anataka muoe mwanangu.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ule kijana afai kabisa. Lini ushamwona ule kijana kwenye swala ule? Katika masjidi yetu sisi aljamaa yetu, nini ushamuona? Si wa swala, si ndio Sheikh? Si wa somo, si ndio hivyo? Ule kijana afai.
Kweli kabisa.
Afai kumpa binti wako. Sheikh, nasema kurudi tena, narudi kusema tena. Ule kijana afai kumpa binti wako.
Haya.
Moja, si wa swala. Pili, si wa swaumu. Usiwe na mama kanzu tu kazadi kanzu kila siku kanzu tidi mcha Mungu. Subhanallah. Tarku swala ule kijana ni tarku swala, yani ule kabisa, yani na mwezi mtukufu Ramadhani ule kijana ule. Na unakuta kwenye ba Sheikh. Pale kwenye ba pale faizi pale kwenye mshasha pale kwenye mshasha pale. Ile kabila inaitwa ba sijui kama mshasha. Wallahi alikaza zake na wabinti wallahi katika mwezi mtukufu Ramadhani afana washika. Hafana hata kweli pumbafu ule. Hajui wallahi samani ya mwezi mtukufu Ramadhani, samani hajui.
Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sheikh, vipi sasa?
Hao watoto siku hizi wanakuwa wanadanganyika kwa kweli.
Alafu kijana ana bahati sababu babu yake shaondoka babu yake.
La haula.
Leti babu ndio mjua msikara ni alikuwa mkali sana. Subhanallah.
Subhanallah. Kiasi tabia hii ameitoa wapi? Babu mzee Karahe kwa kweli alikuwa mtu mbaradhi.
Sheikh. Tumbo ni jalala ndugu yangu.
Alikuwa ni mtu anashika dini vizuri kwa kweli. Kwa hakosi msikitini.
Ndio nikwambia hivi sababu mzikarani hivi tena haiku.
Subhanallah.
Leti ingekuwa hai ule kijana ule.
Kweli kabisa.
Anganyooshwa shekhe.
Angemnyoosha kabisa kabisa.
Ule kijana.
Mtoto ameharibika Sheikh.
Mimi njoo alwata katika huu mji mimi.
Mtoto ameharibika sana.
Ni mtu gani sijui mimi. Na awe mgeni namfahamu shekhe.
Sasa kwa hiyo inshallah mimi ile swali nitalifanyia kazi.
Naam inshallah. Ule kijana
Itabidi nikae na mtoto nimnyooshe, nimwambie. Nimnasihi kabisa.
usio ubashiri kwa ubashiri shekhe. Alhamdulillah.
Mashallah.
Sijui ndani mwake, ndani nafsi yake, lakini kijana ni mtu ambaye anajitahidi.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu amuongoze.
Swala alhamdulillah, funga alhamdulillah, Alhamisi, Jumatatu alhamdulillah, bedhu alhamdulillah, Shaaban alhamdulillah, Ramadhan alhamdulillah.
Ni mtu ameelekea kwenye dini kweli.
Kijana.
Inshallah ombi lake limekubalika.
Naam inshallah. Basi naona tuelekee msikitini basi.
Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Naam inshallah, tuelekee msikitini Sheikh. Naam afan naam.
Shukran, karibu tena.
Naam asante Sheikh.
Naam, binti yangu, nimekuita hapa kukueleza kwamba mimi nimeonana na Bwana Zuberi, tukawa tunajadiliana kuhusu kijana yule ambao ni mchumba wako ambao umetuletea.
Umetuambia kwamba wewe ndio ambayo umeafikiana naye mnataka kuoana. Lakini Bwana Zuberi ameniambia kwamba huyu kijana hana maadili nzuri ya dini, bado hajatulia. Mwanangu, kwa nini unafanya kitu kama hicho? Unamleta mwanamke kijana ambaye yeye hana hata maadili ya dini, hajatulia. Angalia sije ukapata shida.
Wazazi wangu mimi nafikiri sijawahi kuwavulia heshima. Sijawahi kuwatukana.
Sawa sawa.
Sasa lala msimfikishe huko. Kwani nyie katikati yenu kuna mwenye ni mkamilifu?
Alikamilika ni Allah, hakuna mkamilifu.
Sawa. Sasa ule kijana mi sione shida yake. Ana kazi yake, ana bajaji yake, ana gari zake, ana nyumba yake. Mi sioni hivi navyo vya kusema eti sijui hivi na vile.
Hivi mtoto, kwa nini unakuwaga unataka kuleta ukosa adabu mbele ya wazazi wako?
Basi ni shehe huko hapa utamuelimisha.
Kwanza sauti unapandisha juu, yani hauongea kama mtoto, yani sijui sikuelewi.
Mama sio ukosa adabu.
Mbona unataka kutushika kama utafikiri sisi ndio tuko watoto wako sasa?
Mama, mimi sio kwa kukosea adabu. Sasa mnataka tulete wa malaika hapa ndio wakuje kutuoa.
Hilo sio tatizo, lakini unajua hata jinsi ya kuongea.
Sasa kama hajaelimika kisi mnavyosema, baba yangu ni shehe hapa, atamsaidia kielimu. Alafu hata mimi nimesoma vidogo vidogo, nitakuja na maelekeza, tutasaidizana inshallah.
Haya. Nadhani umemsikia mtoto wako.
Nimemsikia kabisa. Sasa mwanangu, japokuwa hivyo unasema kwamba ni mtu mwenye kuna ana magari, ana mabajaji, ni mtu ambaye anajitosheleza kimaisha. Kwa nini wewe mwanangu unataka kuja kuharibika kiasi hicho?
Nampenda baba, mimi nampenda kabisa, kwa hilo msiniingilie. Sitaki mtu hata huyu mmoja. Mnisupport tu kama mtoto wenu. Hapo kabisa tutaelewana. Lakini mkinisumbua hii nyumba itakuwa chungu. Sitaki kabisa, mimi nampenda ule kijana. Sitaki mtu wa kuniingilia, sitaki. Na wakati wewe ulivyomuoa mama ni juu ulimpenda, sikuwepo. Sasa please mniache mimi na mpenzi wangu tuishi kwa amani.
Kweli mwanangu, unaweza ukanipandishia sauti mimi mwa babako? Wewe mtoto mwenyewe huyu tumekulea vizuri, tukakupa maadili ya dini vizuri. Kwa kweli unataka kutuletea mtu ambaye hana kusoma hata dini? Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo mke wangu ndio gisi malezi unamlea mwanao.
Simo. Ushaona hata sina shaka ona mimi nakufokea hivyo. Ila namshangaa mtoto, mimi sijui kama alitoa wapi hizo tabia amezitoa wapi. Sijawahi hata siku moja kukufokea hivyo, na anajua jinsi tunavyoishi hapa kidini. Sasa simuelewi yani mtoto kama kaka, yani karogwa, yani sielewi yani.
Si tunataka kijana mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu mwenye kuwa na takwa, ni mtu mwenye kuwa ana utulivu katika dini. So mtu ambaye anakuwa sharubaro sharubaro tu, haiwezekani kabisa tuletee mwanaume kama huyu. Bajaji, sijui magari, ndio nini hayo?
Ndio sielewi kama ndio elimu anayoiona, ndio sielewi hizo bajaji na mateksi.
Si tunataka mtu mwenye kuwa na takwa, anamcha Allah, japokuwa hata kama hana kitu chochote, lakini ni mtu mwenye anafata dini vizuri. Mwanangu, umenisikia mimi babako nisema?
Ndo hivyo mimi nishamaliza.
Mwanamalizia tu.
Ule nampenda tena, nataka ule ule, kama ni hiyo sijui vitu gani mtamfundisha, basi mtamwelekeza dini, lakini ala ala mniachie mimi niolewe naye. Nafikiri hapo tumemalizana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jamani.
Unamsikia mtoto?
Yo, mazito.
Hii si hasara tumepata jamani.
Msiba huyu.
Ni msiba mkubwa.
Jamani. Mimi sijui mtoto karogwa na nani. Sasa najiuliza madrasa anaendaga kusoma, anaendaga kusoma nini? Mtoto huyo yani hata wazazi waheshimu. Kazi tu kuwapandisha tu sauti utafikiri wenyewe yani wewe ndio wazao wenyewe sio ndio wenyewe walikuzaa. Mwenyezi Mungu atunusurie watoto wetu kwa kweli.
Yaani inabidi umkaze chini, umkanye kabisa. Yaani inatakiwa upambane naye, usimwache hivi hivi, atakuja kukuharibikia.
Na Ustadha Aisha, kama tulivyokuwa tunaongea, shida yangu kwa sasa kubwa sana ni hiyo. Nasikia kama vile niko na wasiwasi sana, sijui maamuzi ambayo nataka kuchukua kama yatakuwa ni sahihi kwangu. Lakini kutokana na wazazi wangu kwa kweli mchumba huyo wamemfurahia, wamempenda kutokana na tabia zake, kutokana na uchunguzi ambao walifanya. Wamekutana kama ni kijana mzuri, ana dini, mashallah, anajitahidi. Na mimi kama walivyotufunza mara nyingi sana, siwezi nikawapinga au nikawakatalia kile ambacho wanaona ni kheri kwangu. Lakini kwa naomba ushauri basi Nisije nikajutia maamuzi yangu, sijui nifanye aje au nisije nikachukua maamuzi ambayo naweza nikajutia baadaye. Yaani nasikia kama vile niko confused, sijajua msimamo wa kuchukua kwa sawasawa. Ndio maana nilikuwa nimemwambia mama kama nitaongea na wewe, alafu vile vile nitasali istikhara, lakini ningependa kwanza nisikie unasema aje kuhusu hili jambo, maana ndoa alikuwa anaipangilia wiki ijayo inshallah. Lakini naona ni muda mchache sana, naogopa kuambia wazazi kama siko tayari. Yaani hata sijajua nifanye aje kwa sawa sawa.
Naam. Nafikiri nimekusikia. Kwanza kabla ya yote acha tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Maana ndoa kwanza hilo ni jambo la ufahari sana, ni jambo la thawabu, ni jambo ambalo linaridhisha wazazi, linakuridhisha wewe, unastirika. Maana Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, thumma libasa lakum wa antum libasa lahunna. Hao wanaume ni shuka zenu, jifunikeni kwazo, na hao wanawake ni shuka zenu, mjifunike kwazo. Bimaana mke na mme kuwa pamoja kama mke na mme ni stara. Ukiona Mwenyezi Mungu amekukirimu kama jambo kama hilo, mbele ya yote, kabla ya kuchukua maamuzi, kwanza unaenda kuswali salati istikhara raka mbili, unaamka usiku na mkabidhi Mwenyezi Mungu, unamwambia hivi: Mwenyezi Mungu, ikiwa huu mwanamume ni kheri kwangu ya Allah, basi nakuomba ufungue moyo wangu, mkaribishe katika nafsi yangu, na kila libaya lake niepushe nalo. Na ikiwa ni shari kwangu Allah, wewe ndiye mwenye kuona, wewe ndiye mjuzi, wewe ndiye muweza, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kuomba niepushe naye na umweke mbali kabisa Mola wangu. Hayo ndiyo maombi ya binti wowote atakayepata mchumba, sababu kila jambo lako ukilikabidhi Mwenyezi Mungu, ujue kama lina faida baada. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulinda, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuona. Sisi tunaweza tukapata hisia tukapenda, lakini hatujui undani wa hicho kiumbe, ila Mwenyezi Mungu sababu anamjua kama ni kheri kwako, utaona anafungua njia zozote zile, utaanza kumpenda, unaweza ukapata ndoto nzuri kuhusu yeye, unaona. Kwa hiyo na jambo ambalo linaenda na baraka za wazazi, wazazi wakuwa wameliridhia, linakuwa na nguvu fulani. Mimi ushauri wangu ni kwamba kasali kwanza, swali raka mbili za istikhara, mlilie Mwenyezi Mungu, fanya adhkari ambazo nilikufunza ili upate majibu sahihi. Ukiona moyo wako umefunguka, unaanza kuleta hisia za mapenzi, aidha umepata ndoto nzuri, wewe unaweza ukapata ndoto ule bwana ni imamu anaswali, wewe uko nyuma yake anakuswalisha. Zote hizo ni ishara nzuri. Jua kama Mwenyezi Mungu kajibu maombi yako. Unasikia?
No.
Lakini mtu binti unapopata mchumba usikimbilie kumkataa ama kumkebea ama kuanza kukagua, hapana. Unachokifanya ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu muweza wa yote amkutizamie, kisha Mwenyezi Mungu ataleta khairi inshallah. Mimi nawaza istikhara ni bora. Na mimi kama mwalimu wako nitakusaidia kufanya dua ili tumkabidhi Mwenyezi Mungu kijana, ikiwa ni mwema kwako kwa hali zote ndoa itafungwa.
Inshallah.
Sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga ndoa. Ndoa inatoka mbinguni, haitoki kwa wanadamu. Kama ni hivyo kila binti angekuwa na mume, lakini unaona kuna wenye wanakaa nyumbani mpaka wanazeeka. Kwa hiyo ndoa ni kheri, ndoa ni neema. Ukiipata usiichezee kwa hali zote. Sawa.
Inshallah.
Kafanya istikhara, utakavyojisikia utakuja kuniambia inshallah, yengine tutaendelea. Au sio?
Sawa, nashukuru sana inshallah.